Hello mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Goal Tanzania. Kama hii ndiyo mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ili moja kwa moja uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamekwisha kuwasili katika jiji la Ismailia tayari kujiwinda na mchezo wao wa siku ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 4 ya mwaka wa 2025, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliwasili nchini humo siku ya jana ya tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu ya mwaka wa 2025 majira ya saa 7 kasoro za mchana, ndipo wekundu wa Msimbazi wakawasili nchini Misri katika jiji la Cairo. Na mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwasili nchini humo, walipokelewa na baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club ambao walikuwepo ama wapo wakiishi nchini Misri. Sasa siku ya jana usiku, mara baada ya Simba Sport Club kufika na kupumzika katika jiji la Ismailia, rasmi kabisa wakaanza mazoezi yao ya siku ya kwanza tokea kuwasili nchini humo, wakianza kujiwinda na mchezo wao wa robo fainali ya mkondo wa kwanza ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo Simba Sport Club atakwenda kuumana dhidi ya vigogo hao wa soka wa Al Masry. Simba Sport Club amesafiri na jumla ya kikosi cha wachezaji 22 huku nyota wake wote muhimu wakiwemo wamo, akiwemo Eli Nanlia golikipa Musa Kamara ambaye alikuwa hayupo lakini kwenye kikosi yupo, Chamalon Fondo pia naye yupo, na kina Elie Mpanzu, kina Christian Leonel Ateba, wote hao wapo tayari kwenda kuwapa raha wana Simba siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 ya mwaka wa 2025. Simba Sport Club siku kuu ya Idi wataila wakiwa huko nchini Misri, kwa sababu Idi inaweza kuwa tarehe 31 ama tarehe 1, inategemeana na mwandamo wa mwezi utakuwaje. Ila Simba Sport Club kwa asilimia kubwa watakula Idi yao huko katika jiji la Cairo nchini Misri. Na Idi pili Simba Sport Club panapo majaliwa watakuja kuila hapa Dar es Salaam. Ila kubwa zaidi ni kuhusiana na mazoezi ya Simba Sport Club ambapo jana usiku wa jana Simba Sport Club wameanza mazoezi yao ya nguvu yale madogo madogo kujiwinda na mchezo wao wa siku ya Jumatano dhidi ya timu ya Al Masry Sport Club. Kwa habari mbalimbali za kimichezo usichoke kufuatilia Goal Tanzania, ili mradi uwe wa kwanza kujipatia zile habari zetu zote za kimichezo kutokea mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe my YouTube channel for more updates. Thank you and bye bye. Nikutakie siku njema wewe mwanamichezo na mpenzi wa Simba Sport Club popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania.